Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe ya ushindi. Haleluya. Amen. You are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. Utashinda mambo yote ambayo yatakuja upande wako siku ya leo na kuendelea. Na hii second half itakuwa second yako ya mwaka wa ushindi wa ajabu. Utaona miujiza ikifanyika kwa wepesi kwa maisha yako. Nasema kila milango ambayo umechelewa ikafunguke hata siku ya leo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Almighty God. Kwa dakika sekunde kadhaa inua mikono yako uombee Bwana. Hata hiyo crusade kwa Machakos. Kwa nena jambo tu just for a moment. Father, we thank you. I pray for Machakos big crusade. As we commence today, as it begins, let there be a mighty move of God. Anoint your servants, I pray. Lord God, let there be a salvation in thousands for the glory and honor of your name. Miraculous healing, God, let it flow in a mighty way. We thank you, worship you. All the brethren, equip, Lord, quicken them, O Lord, in the mighty name of Jesus and Machakos. Bwana ukawarehemu, ukawezeshe. Tukufu maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa jirani yako amefika mwenzi, kama makofi pamoja kwa ajili yake. Na kwa sababu ya kwaya, asante. Bwana awabariki. Mnaenda mbali na hamtazulika. Tunaweza tukaketi. Wewe ambao umepatikana, Bwana akubariki sana. Endelea na ule moyo na utaona vile Mungu atakutendea kwa maisha yako. Wengine wakilemewa, azimia kwa moyo wako, kwa sababu kile kinaleta tofauti ni ule uamuzi mtu anafanya. Matthew chapter 7 verse 7. Matthew chapter 7 verse 7 and 8. Ask, shall be given to you. Seek, you shall find. Knock, and to open for you. For everyone who seeks, receives, asks, receives, and he who seeks finds. Him who knocks to be opened. Then tusome Luke chapter 6 verse 38. Give, and shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall men give unto your bosom. For with the same measure that you made with, though it shall be measured unto you again. Hallelujah. I want to read one more scripture. Genesis chapter 8 verse 20. Nasema, then Noah built an altar to the Lord, and there he sacrificed as burnt offerings the animals and birds that had been approved for the purpose. Hii version nimeipenda vile inasema vizuri. And the Lord was pleased with the aroma of the sacrifice and said unto himself, I will never again curse the ground because of the human race, even though everything they think or imagine is bent towards the evil from their childhood. I will never again destroy all the living things. As long as the earth remains, there will be planting and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night. Bwana anabariki kusoma kwa neno lake. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea hii wiki kuhusu the kingdom principles of wealth transfer, or the kingdom wealth transfer, whichever, yote itakuwa inaleta maana sawa. Na ningependa nitumie haya maandiko to escalate the same discourse, na Bwana atatubariki. Kwamba tulisema kwamba baraka za Bwana zile ambazo amekusudia kutubariki nazo sio zile ambazo ni hapa. Mungu anatarajia atubariki juu ya mataifa wote wa dunia.
Anataka akubariki uonekane mbarikiwa kweli, si ile ya kubabanya. Na kwa hivyo zile baraka tunazipata, they are covenantal, ziko na agano ambao umetokana na Ibrahimu ambaye ni baba, ndio baba yetu wa kiroho, ndiye baba wetu wa imani, na ambaye kupitia kwa the seed of Abraham which is Jesus Christ. Na hapa nataka nikuambie mambo kadhaa kwamba number one, Mungu huita mtu na Mungu akitaka kuonyesha mfano kwa watu huwa anaita mtu na anamfanya kama model. Model ni kama blueprint, kitu ambacho unachukua kama nyumba inajengwa, wale wajenzi wa kumaanisha huwa inachorwa mwanzo ili ajue hiyo nyumba vile ikitokea itakuwa hivi ikijengwa, na kama inawezekana inatengezwa, inaonekana kama moto itatokezea hivi. Na kwa hivyo Mungu anamuita, amemtoa the patriarchs ama Abraham kama model as a father of faith, ili tujifundishe na yeye mambo ambayo tunafaa kufuata na kufanya yale ambayo Romans chapter, I think is it verse, okay, let me get the verse. Romans chapter 15 verse 4. Maandiko yanasema kwamba Mungu mambo yote ambayo yalitendeka yalitendeka yao mfano kwetu tujifundishe nayo. Kwa hivyo anamuita na anamfanya kama moto ambao tunaweza tukajifundisha naye mambo fulani yale ambayo ni baraka za Bwana na ambazo kupitia kwake mataifa yote sisi tutabarikiwa. Na kwa hivyo hatuwezi tukapuuza kufuata nyayo za wale ambao walitutangulia. Tujifundishe nao yale mambo ambayo walifanya, yale ambayo ni positive na yale ambayo si halisi tunayaacha, sababu our perfect example is Lord Jesus Christ. Amen. Na kwa hivyo katikati ya mambo mengi ambayo tumeona, leo ningependa tuone jinsi moja ambayo ni ya kingdom wealth transfer ni kupitia kuomba. Maandiko yanasema ask and shall be given unto you. Ama omba na utapewa, tafuta na utapata, knock, bisha na utafunguliwa. Kwa hivyo Mungu anakupea nafasi ya kukwambia omba, yaani muombe, bisha kwa mbingu yale ambayo unahitaji, hiyo ambayo unatumainia Bwana, ubishe na utapokea. Amen. Na kwa hivyo kama umebisha na pengine haijatokea, inakwambia give and it shall be given, Luke chapter 8, 6 verse 30, kwamba toa na utapokea. Na anasema kwa kile kipimo ambacho unapima hicho hicho utapimiwa na isindiliwe na itingizwe na alafu ipeanwe kwako. Hiyo ni dimension ya kuomba. Na nataka nikuonyeshe hii ya pili ya give and shall be given ni kwamba Mungu anatuonyesha kupitia Ibrahimu ambaye ndiye baba wetu wa imani kwamba wakati amemuita na akamwambia toka kwa nchi ambayo uko uende nchi ambayo nitakuonyesha ama ambayo nimekuitia ahadi, ambayo ni Genesis chapter 12. Maandiko inasema verse 4 to 8 kwamba wakati alitoka pale na akaenda kwa ile nchi ambayo Bwana alikuwa amemwaitia ya ahadi. Alipoenda kwa ile nchi, jambo la kwanza alifanya, alijenga madhabahu mahali panaitwa Shekemu. Na alipojenga madhabahu, ukisikia kujenga madhabahu jua kuna kutoa dhabihu, kuna kutoa sacrifice. Akatoa pale, na kisha maandiko inasema kisha baada ya pale akatoka akaenda mahali pengine katikati ya Bethel and Ai, na pia akajenga madhabahu mengine, na pia akatoa sacrifice ama dhabihu yake. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba baada ya kutoka pale na kuingia ile nchi ambayo ameingia, jambo la kwanza ambalo amefanya, hajaangalia hali iko vipi, kwa maana Bwana amemuongelesha na ameifika. Jambo la kwanza amesacrifice. Na maandiko yanatuambia baada ya kujenga madhabahu mawili na kutoa dhabihu, kile kilifuata ni kiangazi, ama kulikuwa na njaa. Kumbuka hii nchi ya ahadi ya Canaan ni desert. Kwa hivyo mahali ametoka Mesopotamia ni mahali ambapo kumekuwa na kilimo, kumekuwa na agriculture, nduma ziko vizuri, kila kitu ambacho ni, lakini ameingia mahali pengine ni pakavu. Na jambo la kwanza amefanya ni kutoa. Hajasema nitatoa wapi. Sikia, Maandiko yanasema give, it shall be given. Haisemi be given then you give. Kwa hivyo amwambii Mungu, shida ambayo tuko nao ni kwamba tunatarajia Mungu nitendee, nitakutendea. Naye Mungu anasema give, muonyeshe imani ile ambayo uko nayo. Yule mama ambaye alikuwa anamulisha Elisha ule wakati, hakumwambia kwanza tenda muujiza ndio tukule. Alimwambia kile kidogo uko nacho, toa hicho mwanzo na utajua kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Kwa hivyo Mungu anakuambia the same, unafuata the principle, they don't change of the kingdom. Ni kwamba unatoa, unamuonyesha Bwana imani yako, naye anakuonyesha uaminifu wake. Kwa hivyo Ibrahimu akajenga madhabahu mawili, na kisha baada ya njaa kuja, maandiko yanasema akaenda Misri. Na kule kufika, maandiko inatuambia wakawa wamesemezana, lakini basi kadhaa ile tu kuongea tu, wale wakafanya mistake, just a mistake. Kuna mistake zingine Mungu ana orchestrate ili akubariki. Amen. Maandiko yanasema Bwana akawaongelesha, hakuongelesha kabla, akawaambia huyo ambaye mmemguza ni mke wa nabii, na nyinyi mnafananishwa na watu ambao wamekufa. Wakamtumana, akapewa na akapewa flocks, akapewa utajiri mwingi. Chapter 3 inaanza kusema kwamba Abraham was very rich, na wakamtuma arudi kwao akiwa amejaa utajiri, kwa sababu ni wealth transfer. Why? Amejua siri ya kwanza ni kutoa. Sema amen. Sasa nikuonyeshe kitu hapa, kuonyeshe jambo hapa, ndio twende pamoja. Tunaongelelea kuhusu kutoa, na kule kutoa ningependa tukuangalie ni 5 dimensions ambazo tuliangalia na wewe, lakini ningependa nizielaborate kidogo. Deuteronomy chapter 12 verse 11 nasema then there will be the place, hapo utapata mahali ambapo utatoa sadaka ile ambayo nitaamurisha. Ni Mungu anaamurisha. Na ile sadaka anasema number 1, your burnt offering, sadaka ya kuteketezwa utatoa. Hiyo ni commanded, ni zile sadaka ambazo Bwana ameamurisha. Ya kwanza ameamurisha, kama utapokea utaona Mungu amekuinua zaidi. Kama utahitaji kuona hii wealth transfer, hizi tano uko na lazima ya kuzitoa. Ya kwanza anasema ni burnt offering, ile ya kuteketezwa kabisa, utarajii chochote kutoka pale. Na kwa Old Testament ilikuwa inachomwa yote, lakini kwa dispensation yetu ni wewe, hiyo sadaka ya kuteketezwa ni wewe. Na Mungu alisema kwamba isikuwe na dosari, iwe kamilifu, isikiwe ni kitu ambacho kimelemaa. Kwa hivyo wakati unatokea mbele za Bwana unafaa utokee mkamilifu, sio nusu nusu, sio vuguvugu, unajitokezea mwenyewe kabisa, blameless before the Lord. Sema amen. Romans chapter 12 verse 1. Kwa hivyo wewe you are a part of him, unatokea mbele za Bwana kama dhabihu, as a living sacrifice. Ya pili ya kutoa mara ya pili anasema your sacrifice, ambayo ndio hiyo Ibrahimu alitoa kile ambacho kimemgharimu. Ayaya. Arauna anamwambia Daudi, nitakupea sadaka utoe hata ile unataka na madhabahu nitajenga. Daudi anamwambia sitamtolea Bwana kitu ambacho hakijanigharimu. Kwa hivyo sacrifice ni kile ambacho kinakugharimu na unatoa kwa Bwana, kwa sababu ile kugharimika ndio ina trigger the blessing. Sikia, hizi sio mambo na kile umetoa, ni the attitude, ni the kile kimekusukuma kutoa. Kwa hivyo kile ambacho kinamsukuma Daudi hakiwezi kumruhusu atoe chochote ambacho hakijamgharimu. Anataka akitoa ni kitu ambacho amekuwa na touch, in touch na amesikia kuna kitu amefanya. Amen. Unajua ukitoa kitu ambacho hakijakugharimu lakini itakuwa hausikii anything. Lakini kama umetoa kile ambacho kimekugharimu, utakuwa unasikia kuna kitu kimetendeka, kuna kitu unatarajia sababu umefanya jambo. Amen. Number 3, okay, on the same note ya sacrifice. Hiyo ndio pia Nuhu alitoa in Genesis chapter 8 verse 22, ambapo maandiko yanasema baada ya gharika Nuhu alipotoka kwa safina Akachukua wale wanyama, nimependa those who were fit for the purpose, those who were fit for the offering, for the sacrifice. Hakutoa konokono ama wale wengine, alitoa those who were fit, sio wale wacha ama wamelema. He took the best fit for the purpose. Akatoa kama sadaka ya kuteketezwa, na the sweet smelling aroma ikaenda mbinguni, na Bwana ikabidi Bwana aongee. Akaapa akasema, tena sitauangamiza ulimwengu kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, hata kama mawazo yake ni mabaya, sitatenda hivi tena. Why? Sacrifice. Sikia, hii sadaka ama dhabihu itavunja agano, itavunja mambo, inasababisha mambo ambayo yamesimama ya kupea njia, mambo ambayo yamesimama kama stronghold yanapeana njia kupitia kwa dhabihu. Sema amen. Hii sacrifice ndio naita dhabihu, ndio hiyo Ibrahimu ametoa na ikabadilisha maisha yake kutoka zero, within a short time he becomes very rich. Hii ndio Nuhu anatoa mpaka mbingu inaongea. Hii ndio sadaka ambayo tunaambiwa in 2 Kings chapter 3 verse 26 kwamba mfalme alipotokea wa Moabi akaona wafalme watatu wamemwinukia na hawezi akapenya, akachukua watu 700 wenye uwezo, wale ambao walikuwa wanajua kutumia upanga vizuri, na akawapeleka mbele, na anasema they could not break through the camp. Alipoona watu 700 trained soldiers ambao wanajua vita wameshindwa, maandiko yanatuambia alichukua the first born na akamwanga kwa wall, akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa. Na maandiko yanasema kwamba ghadhabu ikainukia wana wa Israeli. Sasa nikuelezee mambo fulani. Hawa ni wale ambao walikuwa wameenda mbele ya nabii mkubwa Elisha ambaye amebeba double portion of the anointing of Elijah, na akawaambia hamtaona zaidi, mtaona maji, na maji ikatokea. Akawaambia maadui mtawashinda hata bila kupigana, na wale maadui wakaja kweli. Akawaambia mtawashinda. Akawaambia hakutakuwa na mvua, lakini maji itakuja tena, mtengeze maadaki. Na wakaenda wakatengeza maadaki, na anyhow muujiza ukatendeka, maji ikatoka mahali hapakuwa na maji, na wale maadui wakaja kweli na wakawa wanashinda. Lakini sikia, kabla hawajashinda kabisa, dhabihu ikabadilisha unabii wa nabii mkubwa. That is all powerful. The sacrifice inaweza ikafanya. Na kuambia haya majira utajifundisha kutoa dhabihu. Haya majira 2025 second season, hata wewe utatoa dhabihu ambayo itabadilisha historia yako, ambayo itabadilisha mambo ambayo yamekaa kana kwamba hayawezi yakasimama. Kile ambacho kilikuwa kimeshinda watu 700, dhabihu moja, hata kama ni ya uovu, inakuonyesha how powerful it is. Kama inafanya kazi kwa njia ya uovu. Acha nikwambie jambo, hiyo ndio inatusumbuanga wapendwa. Wale waovu wanajua kusacrifice, they can do anything wa prevent business. Lakini wapendwa, anajua kuomba peke yake. Sikia, kuna dimension ya kuomba ni nzuri, kuna dimension ya prophetic ni nzuri, lakini sacrifice ina supersede. Tunaonyeshwa hapa tena ya unabii wa Elisha. Ya. Sacrifice. Nabii amenena ambaye anawakilisha Mungu, lakini madhabahu ya giza yametoa dhabihu ile ambao watu 700 hawezi waka break through the camp kupitia kwa dhabihu, hata si kubreak, wakarudi wakawacha. Nasema hii second half utatoa sadaka ambao mambo mengine yatakuacha kabisa. Utatoa dhabihu ubadilishe mambo yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa neema. Amen. Na ya tatu, maandiko yanatuambia ni tithe, ni fungu la 10. Hiyo ni ile ingine Bwana ameamurisha. Hizo zote ziko Deuteronomy chapter 12 verse 11. Anasema Leviticus chapter 27 verse 30 kwamba fungu lote la 10 ni lake. Malachi chapter 3 verse 11 anasema leteni zaka kamili mbele za Bwana, kisha mnijaribu nami nitaleta hizi baraka saba. Ni kuonyesha the seven blessing ambazo zinakuja kutokana na fungu la 10, na hapo sitarudia, najua ulishika na Bwana atakubariki. Ya ile ambayo anasema ni Eve offering seed. Hii seed ndio pia imetolewa in Genesis chapter 26.
Kwamba Isaka, maandiko inasema kukawa na njaa kama ile ya Ibrahimu, ingine isipokuwa ile ya mwanzo. Na wakati ilikuja, Mungu akamwambia usitumie haya ya sikia, nimekwambia Mungu anainua watu wanakuwa mfano, na Romans anatuambia kwamba mambo yote ambayo yalitendeka yalitendeka tujifundishe nao. Kwa hivyo yale ambayo ni ya mistake hatutaenda hiyo, lakini ile ambayo ni nzuri ndio tunafuata. Mungu anamwambia Isaka, kumekuwa na kiangazi kwa nchi, baba yako umejifundisha mengi naye, lakini utachukua mkondo ule ambao alichukua wakati kulikuwa na kiangazi. Hautaenda Misri, wewe kaa kwa nchi nami nitakubariki. Na alipokaa kwa nchi, Mungu akamfungua macho, akamfungua, akampea idea of sowing and reaping. Akapanda na maandiko inasema akavuna mafungu 100 that same year, na akaanza kunawiri na akanawiri na akawa mkuu zaidi. The power of seed, of sowing, ambayo iko inaitwa Eve offering ama a seed. Kwa hivyo wakati unatoa seed hiyo ni investment ambayo unajiwekea majira yako ya kuvuna. Kumbuka maandiko inasema hivi Genesis chapter 8 kwamba as long as the earth remains, kwamba mradi uko duniani, kwamba mradi dunia haijaisha, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Kwa hivyo majira ya kupanda na kuvuna hayataisha. Majira ya kumtolea Bwana seed of faith hayataisha kama bado rapture haija take place. Kwa hivyo lazima ujifundishe kama utaona baraka za Bwana, kama hutaki kukaa mahali pa area moja miaka na miaka, embrace this na utaona yakibadilisha, na uyafanye na ufunuo ukiwa unajua Bwana ulisema majira ya kupanda na kuvuna hayataisha. Nikipanda nitavuna, nikipanda hii mbegu ikalete mazao kwa maisha yangu. Na ya mwisho inasema a choice offering which is your vow. Hii tutaongeleleaje? Si unakumbuka 1 Samuel chapter 1 verse 11. It break the barrenness wakati mambo yalishindikana. Akamwambia Mungu, sijui nifanyeje, but I vow before you. Na ikaleta mabadiliko. Judges chapter 11 verse 30. Jephthah akamwambia Mungu kwamba ukinipa ushindi, kile ambacho kitakutana nacho kitakuwa sadaka ya kuteketezwa. Yaani nataka uone hii vow Jephthah anairudisha kwa burnt offering ile ya mwanzo. Anamwambia chochote kitakuwa sadaka ya kuteketezwa. Yaani inakuonyesha how valuable sadaka ya kuteketezwa is so valuable. Kwanza Mungu amekufanya hiyo kwanza. Kwa hivyo ukijikubali kujipeana kwa Mungu kikamilifu kabisa, you give yourself away ili akutumie jinsi anapenda. Na hizi baraka nazo ukiendelea kufanya zinakuandama, zinakuwa sehemu yako. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukanisaidie nikaziutilie maanani na kuzitendesha kazi kanuni zote za ufalme Bwana, za uhamishaji wa utajiri, za uhamishaji wa hazina, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nikaona baraka zako kwa maisha yangu Bwana, ukanipe neema Bwana, ukaniwezeshe. Sitakaa mahali pa shaka, sitakaa mahali pa kupungukiwa, sitakaa mahali pa ukame. Nitaingia kwa utele wa Bwana majira haya, hii second half, haya majira ya pili. Ama unataka kukaa kwa mahali pa ufukara? Naweza kama hutaki kuomba, sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikatoke kwa maeneo ya kung'ang'ana na nikaingia kwa utele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kama umepata. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri umwabudu Bwana. Hauwezi ukakaa masikini. Hiyo si portion yako, si sehemu yako. Lazima ufanane na Mungu ambaye amekuokoa na akakuita. Sema amen. Hautaibisha ufalme wa mbingu kwa kukaa kitu ambacho hakifanani na Mungu. Naomba bahasha. So chukua nini, Yako nzuri. Take the best you have. Na uchukue kwa imani. Kama unalipa na M-Pesa, 991070 account to NYALI West. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja. Naomba Bwana ukitolea ukatubariki siku ya leo ikawa ya baraka. Ukainua watu wako watembee kwa milango iliyofunguka. Asante kwa Yesu tena kwa jina la Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana naye Bwana akubariki. Kama uko na special seed utaleta mbele na fungu la kumi pia. Kwamba tuko na lunch hour leo hapa, tumekaribishwa. Kesho tutakuwa na powerful kesha ya kubadilisha mambo. Haleluya. Haya majira ya pili ya mwaka lazima ikuwe tofauti sana kwa maisha yako. Muone Mungu, utamuona sababu utaomba. Amen. Unajua leo tumeangalia mbili tu, kuomba na kutoa. Hatujamaliza nini iko deeper. Unajua Mungu atatufundisha zaidi na kitu chochote Mungu atatusimama kwa miguu yetu, anafunulia, tunakifanya, tunaona baraka za Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amepatikana nyumba yako na muombea baraka. Siku ya leo ikawa siku ya ajabu. Naomba milango iliyofunguka, naomba jinsi wamekuheshimu wakaheshimike Bwana, wakatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi. Naomba malaika ulinzi akatulinde tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante kwa siku njema.